Na karibu mpenzi mtazamaji wa Mbayu TV. Hizi ni habari ambazo huwa tunakupa wewe kila siku na kila saa. Habari iliyotufikia ni kutoka katika klabu ya Azam FC ambapo mchezaji nguli wa klabu hiyo Feisal Salum maarufu kama Feitoto, klabu ya soka ya Mamelodi imeweza kuhitaji huduma yake na inahitaji kumsajili ili aweze kuwa katika kikosi hicho katika ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini. Klabu ya Mamelodi Sundowns imepanga kutuma ofa ya pili kwa klabu ya Azam kwa ajili ya huduma ya Feisal Salum. Sundowns wanataka kuziba pengo la ambao walikuwa wachezaji wao ambao ni Bogan Zungu na Gaston Sirino ambao wametimka klabuni hapo. Kwa mujibu wa tovuti ya soka la Duma, ofa ya kwanza ya rand milioni 25 ambayo ni sawasawa na shilingi bilioni 3.7 ilikataliwa na mabosi wa Azam, na sasa klabu hiyo ya Mamelodi imeandaa rand milioni 32 ambayo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania bilioni 4.7 ili kupata huduma ya kiungo huyo. Inaripotiwa kuwa mazungumzo kati ya Azam FC na Mamelodi Sundowns hayakusimama tangu ofa ya kwanza, lakini Azam wanahitaji angalau rand milioni 36 ambazo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania bilioni 5.2 ili kumwachia Feitoto. Msimu uliopita wa 2023-2024, Feitoto alimaliza ligi ya NBC akiwa na magoli takriban 19 nyuma ya mchezaji wa Young Africans Sports Club aliyepachika nyavuni mabao 21 na aliyekuwa mfungaji bora wa ligi Aziz Ki. Hivi sasa Feisal Salum yupo katika pre-season ya timu ya Azam FC ambapo wapo nchini Morocco wakijiandaa na msimu mpya wa mashindano, msimu wa 2024-2025, na tayari amefunga magoli mawili kwenye mechi moja ya kirafiki dhidi ya Zimamoto ya Zanzibar. Feisal Salum ni moja kati ya wachezaji ambao timu nyingi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania zinahitaji huduma yake, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wanajituma na ni moja ya wachezaji ambao ukiwa nao katika timu wanaweza wakakupatia matokeo muda wowote na saa yoyote. Hivi karibuni klabu ya soka ya Simba ilihusishwa na kutaka kumsajili mchezaji huyu wa wanalambalamba Azam FC, lakini dili lao halikukaa vizuri na baadaye zikawa ni stori tu. Na sasa klabu ya soka ya nchini Afrika ya Kusini Mamelodi Sundowns alimaarufu kama Masandawana wanahitaji huduma ya Feisal Salum na wameonyesha nia ya dhati ya kumhitaji mchezaji huyo, kwa sababu kwa mara ya kwanza waliweza kutoa fedha ya kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 3.7, lakini klabu ya soka ya Azam FC ikahitaji waongeze, lakini wanataka kuja na awamu ya pili bilioni 4.7 za Kitanzania, lakini klabu ya soka ya Azam FC mpaka kumwachia mchezaji huyo inahitaji bilioni 5.2 ili kuweza kumwachia mchezaji huyo ambaye anaipatia matokeo makubwa sana klabu ya soka ya Azam FC. Je, klabu ya soka ya Azam FC itakubali kuweza kumwachia mchezaji huyo? Na hivi karibuni kuna mashindano makubwa. Moja kati ya mashindano hayo ambayo inategemea kushiriki ni klabu bingwa, ambapo itaenda klabu ya soka Azam FC pamoja na klabu ya soka ya Young Africans. Lakini kuna mashindano mengi ambayo klabu ya soka Azam FC inahitaji kuwa na wachezaji kama Feisal. Moja kati ya mashindano hayo ni ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na mashindano mengine. Upi mtizamo wako? Je, klabu ya soka ya Azam FC endapo itaachana na mchezaji huyu Feisal Salum, zipi athari ambazo klabu ya soka ya Azam itazipata endapo itaachana na mchezaji huyu wa soka wa Azam FC? Basi dondosha comment katika uwanja wa comment, I mean comment section katika ukurasa wetu wa YouTube. Pointi ya msingi, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili usipitwe na taarifa nyingi za kimichezo, siasa na burudani ambazo huwa tunakupa wewe kila siku na kila saa. Lakini pia pale Instagram usiache kutufollow kwa jina moja tu la Mbayu TV. Langu jina ni Mjasta TZ. Bye bye.